Wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Leo ni siku ya kukumbushana Waislamu, na ikiwa ni siku ya kukumbushana leo, kile ambacho kwamba Allah atamwezesha khatibu ama Muislamu kukifikisha ama kutoa kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia akitoe kuwafikishia ndugu zake Waislamu, basi ni kupatikaniwe Muislamu mmoja aweze kufikisha kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumwezesha, kwa sababu leo ni siku ya kukumbushana. Tunayafanya mengi mengi, tunayafanya na tunaenda mbio katika hii dunia. Kila mmoja anaenda mbio kupata kile ambacho kwamba anakitaka, lakini mbio zote zina mwisho. Mwanadamu akimbie namna atakavyokimbia, lakini kuna wakati ukifika zile mbio zake zote itakuwa zimemalizika, mambo yake yote itakuwa yamekatika. Kitakachobakia ni kuondoka duniani na kwenda katika dunia nyingine na kwenda kuona mambo ambayo hakutarajia ataona mambo kama yale, lakini itakuwa ni mwenye kwenda kuona mambo kama hayo, isipokuwa kile ambacho kwamba atakifanya duniani ndicho kile ambacho kwamba kitakwenda kumsaidia katika maisha kama yale. Leo ningeweza kidogo kukumbushana juu ya kuondoka duniani. Mada kama hii ni mada ambayo wazungumzaji wanaieleza sana, lakini ni wajibu wetu kukumbushana juu ya mada kama hii, na mada yenyewe tutakumbushana kuhusu mauti. Leo tutaona watu wanafanya maandamano kwa sababu wanalilia haki zao. Leo tutamwona mtu anajifahiri juu ya dunia. Leo tutamwona mtu anaenda mbio, lakini je, kwenye akili yake, katika mbio zake, je, anakumbuka kitu kinachoitwa mauti? Je, anajua ataondoka duniani? Je, katika mbio zako na kufanya maandamano kwako na kwenda mbio kwako, ni kitu gani ambacho kwamba wakifanya ili wakati utakapofika unapoondoka duniani utakwenda kujivunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Qur'an akisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kullu nafsin, kila nafsi, kila kitu ambacho kwamba kina nafsi, kila kitu ambacho kwamba kiko katika dunia, dha'iqatul maut, ni chenye kuonja mauti. Nafsi aina yoyote ambayo kwamba iko duniani, mwida inapumua na nafsi kama hii iko juu ya dunia, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema nafsi kama hiyo itaonja mauti. Chochote ambacho kwamba kiko duniani kitaonja mauti. Na ukitaka kujua, angalia leo wanyama wanaondoka wanakwenda kufariki baadhi, Leo wanyama wanachinjwa. Ni wangapi ambao kwamba walikuwa juu ya dunia ilikuwa wakitajika, lakini leo wamekwenda kuondoka, na leo tumekwenda kuwasahau wote hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kashasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si jambo lingine, mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama, mtalipwa kwa yale ambayo kwamba mumekwenda kufanya duniani. Utakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa kulingana na kile ambacho kwamba umekifanya juu ya dunia. Sasa ewe mwanadamu, tazama ama fikiria ni kitu gani ambacho kwamba wakifanya hivi sasa kabla haujaondoka, ili utakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kupata malipo kwa kile ambacho kwamba umekwenda kukifanya. Je, wataka kulipwa mabaya kwa yale ambayo kwamba unayafanya? Leo watu wanachuma mambo ambayo kwamba lao watasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hawawezi kufaidika isipokuwa ni hasara. Leo mtu atabaki mahali, atakaa mahali, leo utamuona ni mwenye kuwasema watu, utamuona mtu ni mwenye kusengenya, utamuona mtu ni mwenye kuwafanyia uadui watu fulani, utamuona mtu anaenda mbio kwa sababu watu wote waudhike na watu wote waonekane wabaya, ili yeye aonekaniwe ni mzuri. Je, unapofanya hivi watarajia kulipwa kitu gani ama ujira gani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio maana nasema kila ambacho kwamba mwanadamu anakifanya juu ya dunia, basi utakwenda kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Yule ambaye kwamba ataokolewa na moto kupelekwa peponi akaingizwa peponi, basi huyu ni kwamba amefaulu. Kipi kilichompelekea mpaka afaulu? Kilichompelekea afaulu ni kile ambacho kwamba amekwenda kukifanya duniani. Leo amekwenda kutoa sadaka kabla mauti hayajamshukia. Leo ametangamana na watu vizuri kabla mauti hayajamshukia. Leo mtu amekwenda kukaa na watu vizuri, ameamiliana na watu vizuri, akiona mtu ana shida anamsaidia, kwa sababu anajua hichi ambacho kwamba anakifanya nitakwenda kukikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapopata kufanya mazuri mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola anakwambia kwamba ingia katika pepo, na ukiingia katika pepo ni kwamba wewe umefaulu. Mbele ya Allah Mola anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hazikuwa starehe za dunia isipokuwa ni uhadazi wa upuuzi, starehe ambazo kwamba twaziendea mbio. Maisha haya ambayo kwamba twaishi ni maisha ya upuuzi. Ukitaka kujua dunia ni sehemu ambayo haina maana, angalia, kuna baadhi ya watu wamekufa leo, wako chini ya ardhi. Ikiwa wajiona wewe ni mbora, ikiwa umejiona wewe umefika, angalia, kuna watu ambao kwamba ilikuwa wakijigamba juu ya dunia, lakini kwa sababu Mola kashaandika hawa waondoke, wameondoka, leo wako makaburini. Sisi twatembea, tunapumua, tunacheka, lakini wao wako makaburini na wametulia. Na ndio maana baadhi ya maswahaba wanaonekaniwa wanaposimama juu ya makaburi, utawaona ni wenye kububujisha matozi, ni wenye kulia, kwa sababu walipoulizwa wakasema hapa kaburini ndiyo maisha ya kwanza ya akhira. Na ikiwa ni maisha ya kwanza ya akhira, pale ima inawezekana ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, ama ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo pale kaburini itakuwa unafurahia na itakuwa wewe mwenyewe una furaha kwa yale ambayo kwamba umekwenda kuyafanya duniani, lakini itakuwa ni mwenye kulia kwa yale ambayo kwamba umefanya. Ikiwa umefanya mazuri katika kaburi, itakuwa ni mwenye kutabasamu na ni mwenye kufurahia, na ikiwa umefanya maovu katika kaburi, itakuwa wewe ni mwenye kulia kabla haujakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu ambacho kwamba kinaitwa mauti, hakuna namna ya kukimbia. Mauti hayawezi, ama hakuna yeyote ambaye kwamba ana uwezo wa kukimbia mauti.
Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukumjalia mwanadamu aina yote katika hii ardhi ni mwenye kuishi milele, ni mwenye kubakia daima katika hii ardhi. Afa imitta fahumul khaliduna, je, wewe Muhammad ukifa wao ni wenye kuishi daima, wao ni wenye kukaa milele, wao ni wenye kubakia, ni kwamba wao watabakia daima juu ya dunia. Wewe Muhammad umeondoka, lao wewe Muhammad ukifa wao watabakia. Leo tunacheka fulani amefariki, mtu fulani amekufa. Ikiwa mtu fulani amekufa, je, ikiwa leo wambeba waenda kumzika, jiulize baada ya huyu ni nani? Ni wewe ama ni mimi ama ni nani? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi. Mola amempatia mwanadamu kila kitu, lakini amemficha wakati wa kuondoka duniani. Hakuna mwanadamu anayejua siku yake ya kuondoka. Lao ingekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala angedhihirisha kwa hawa wanadamu, mwanadamu anajua mimi kesho naondoka. Leo kuanzia miezi na miezi ingelikuwa yeye ako msikitini analeta tasbihi, anafanya mazuri, kwa sababu anajua Ijumaa ama Jumamosi saa 5 mimi naondoka. Lakini angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala amemficha mwanadamu. Ikiwa Mola amemficha mwanadamu kitu ambacho kwamba kinaitwa mauti, kutolewa roho kwa mwanadamu, hakuna yeyote ambaye kwamba anajua ni wakati gani ataondoka. Ikiwa hakuna mwanadamu ambaye kwamba anajua ni wakati gani ataondoka, ni wewe ufanye mazuri, kwa sababu kila kilichoko juu ya dunia kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichoko juu ya dunia kitaondoka, atabakia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena dhul jalali, mwenye utisho, wal ikram, ni mwenye utukufu. Kila kilichoko juu ya dunia kitaondoka, atabaki Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ni mwenye utisho, mwenye utukufu. Kuna wakati ambao kwamba vyote vitakufa, halafu atabakia Mola Subhanahu wa Ta'ala akiuliza ufalme hii leo ni wa nani? Hakuna yeyote ambaye kwamba atatoa sauti. Leo wajifanya ni mwenye nguvu, leo wajifanya wewe ni mzuri, leo wajifanya wataka watu wote wakujue wewe ni wewe, lakini kuna wakati utakufa na utaondoka. Mola Subhanahu wa Ta'ala ananadi akiuliza ni wa nani ufalme hii leo? Jibu utapata kwamba ufalme ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Dhul Jalali wal Ikram, mwenye utukufu, mwenye utisho, wal ikram na utukufu, mwenye utisho na mwenye utukufu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ameumba kila kitu, na Mola ule wakati wake ushafika. Sasa watu wote, vitu vyote vimeondoka duniani na vimekufa, Mola itakuwa ni mwenye kunadi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala haya mambo ameweka, mwanadamu lazima atafakari. Na ndio maana Ibn Umar asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku amenichukua ameniweka kando, ilikuwa akinielezea baadhi ya mambo. Mtume alimwambia Ibn Umar, anamwambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa katika dunia kaannaka gharib, kana kwamba wewe ni mgeni. Ibn Umar, kuwa juu ya dunia, kuwa katika dunia kama ambaye wewe ni mgeni. Yaani mgeni atajulikaniwa tu. Leo utoke uingie Nairobi, wewe kama ni mgeni utajulikaniwa? Leo mtu wa Nairobi atoke aingie hapa atajulikaniwa ni mgeni? Kwa sababu gani? Akija itakuwa hajui watu wanafanya kitu gani. Sasa atabaki na yule anayemjua amwangalie atafanya kitu gani. Anapotaka kitu ni yeye afanye nini? Aulize. Na ndio maana katika dini kama haujui kitu ufanye nini? Uulize yule ambaye kwamba anajua. Hauwezi ukamuuliza jahil, muulize ambaye kwamba ni mjuzi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi hamjui. Sasa Ibn Umar anasema Mtume amenichukua ameniweka kando, halafu anaambia kuwa katika dunia kama ambaye wewe ni nani? Ni mgeni au abiru sabil, ama ni mpita njia. Yaani kuwa katika dunia kama ambaye ni mgeni ama ni mpita njia.
Ina maana hii dunia ni kitu ambacho kwamba hakibaki daima. Dunia itakuja kuondoka, na kama dunia itaondoka sote tutaondoka. Sasa Ibn Umar anapatiwa, anahusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia kuwa katika dunia kama ambaye ni mgeni ama ni mpita njia. Ibn Umar anapata mawaidha kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar anapata wasia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anachomwambia, anachokisema Mtume kumwambia Ibn Umar, ina maana anakwambia wewe. Haina maana ameambiwa yule, ameambiwa yule, na yale maneno ambayo ameambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama ambayo unaambiwa wewe. Unaambiwa uwe katika dunia kama ambaye ni mgeni ama ni mpita njia. Ibn Umar na yeye hakuacha, baada ya kuelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Ibn Umar anasema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha, pindi ikifika jioni usingoje asubuhi. Ikifika jioni, imefika mfano imefika jioni 12, usitarajie, usiwe na tamaa kwamba wewe utalala mpaka asubuhi. Mwanadamu anapolala ako katikati, hayuko hai wala ni kwamba ikiwa wewe umelala, roho inachukuliwa kwanza, inatolewa, halafu baadaye Mola Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anakurudishia. Sasa yawezekana kule kulala kwako ikawa ni safari moja kwa moja unaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa unapotaka kulala kwanza tawadha, piga rakaa zako mbili, leta adhkar, piga shahada. Huenda ukilala moja kwa moja unaenda wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema ambaye kwamba mwisho wake atasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyo anaenda wapi? Peponi. Ukilala ukipiga shahada moja kwa moja ukienda umepiga shahada wewe. Kwa dalili ya Bwana Mtume itakuwa unaenda wapi? Peponi, kwa sababu umepiga nini? Shahada. Lakini kuna baadhi ambao kwamba hana habari mambo kama haya. Yeye ikifika jioni ashapanga, kesho nitamdhulumu nani? Kesho nitamsengenya nani? Kesho nitafanya mabaya gani? Gari zangu ziko ngapi? Gari ngapi? 5. Na ndio maana kuna mmoja anatuelezea hata wale ambao kwamba wana uwezo wenye magari. Tunasema ni mambo ambayo kwamba tuelezwa, baadhi ya watu wakieleza, wanasema mwenye gari, gari ikianguka haulizi dereva, kwanza anauliza gari yangu imeumia? Apate kwanza ajibu, je, gari imeumia? Ikiwa gari haikuumia ndio aulize nani? Dereva. Haulizi dereva kwa salama ama vipi? Kwanza anauliza gari, gari yangu namna gani, mpaka ajue gari iko vipi. Ikiwa gari imekwenda kuumia, imevunjika, anajua hii ni hasara tayari ishaingia. Leo umelala wapiga mahesabu, kesho udhulumu, kesho ufanye mabaya. Sasa Ibn Umar anatuambia ikiwa imefika jioni usiwe na tamaa, itafika asubuhi ama wewe utafika asubuhi. Inawezekana wewe ukalala na ikawa ndio safari yako moja kwa moja. Idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahata fala tantadhiri masaa, na inapofika asubuhi usiwe na tamaa wewe utafika jioni. Leo tutatembea, tuko hapa tutazungumza. Kuna watu wanaenda mbio katika dunia. Mtu ashapiga mahesabu, jioni ikifika nitafanya kadhaa wa kadhaa. Leo tuko hapa tumekaa tusikiliza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yawezekana tukiondoka hapa tukaambiwa kuna bwana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bwana fulani kashatuacha. Ikiwa utahabari bwana fulani kashatuacha ameondoka, jiulize baada ya yule ni nani? Nani ambaye atafuatia baada ya huyu kuondoka? Yawezekana ni mtu fulani ama ni wewe ambaye kwamba unambeba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Wewe waleta adhkari kama hizi, kumbe wewe ambaye kwamba wampeleka ndugu yako makaburini, mkimzika yule, mkirudi moja kwa moja utasikia wewe baada ya masaa kadhaa itakuwa unabebwa unapelekwa wapi? Makaburini. Yatosha kifo kuwa ni mawaidha. Yatosha kifo ni mawaidha ama ni ukumbusho kwetu. Wakati mtu anapofariki, itoshe sisi ni mawaidha, tumepata ukumbusho. Sasa Ibn Umar anatuambia kwamba inapofika asubuhi, Basi usiwe na tamaa wewe utafika jioni. Idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Na wewe patiliza uzima wako kabla hujakuwa mgonjwa. Sisi ambao kwamba tu wazima hapa tutatembea, tupatilize uzima wetu. Ikiwa Mola amekupa uwezo, toa. Ikiwa leo kuna mazuri mahali fulani, fanya. Patiliza uzima wako. Kuna wakati utatamani ufanye kitu fulani, haiwezekani. Leo waondoa mkono, kuna wakati mkono wako utaondolewa. Leo waenda chooni mwenyewe, kuna wakati utabebwa. Leo wataka kwenda sehemu fulani, kuna wakati utabebwa. Sasa anatuambia tupatilize uzima wetu kabla hatujakuwa nini wagonjwa. Leo tuangalie, ndio maana mambo kama haya, hata kile kibegi kile kinapozungushwa hapa, kikizungushwa Waislamu itakuwa kwenye msikiti wamejazana takriban karibu 150. Yani mwenye kibegi ameondoka hapa, akienda pale akiangalia kumepatikaniwa 300. Watu 500 Waislamu kumepatikaniwa 300 au 200. Ina maana tumevaa majuu ya dunia. Na kuna baadhi wako, ukiangalia kuna baadhi wana pesa kwenye mfuko, lakini jambo la kufa hata hana habari. Yeye anafikiria ile pesa ambayo kwamba nikimpatia huyu atafaidika. Na kuna baadhi ya watu ambao kwamba utamuona ameondoka, daktari akimpima anakufa, daktari anaona kwamba mtu fulani amekufa kwa ajili ya njaa. Kwa ajili ya nini? Ya njaa. Wakitia mkono kwenye mfuko, kuna takriban karibu 100,000 iko ndani ya mfuko, na amekufa na nini? Na ndio maana Mtume anauliza wa ayyudain adwa'u min al-bukhli, ni ugonjwa gani mbaya zaidi kuliko kushinda nini? Ubakhili. Ina maana ubakhili ni ugonjwa mkubwa ambao hauna dawa, na dawa yake ni motoni. Dawa ya ubakhili ni wapi? Motoni. Ama dawa ya ubakhili ni peponi. Dawa ya ubakhili ni motoni. Kama uko nacho haukutoa, ina maana unavuta yale mambo ya kukupeleka wewe wapi? Motoni. Uko na 1000, uko na 200,000, watu wataka mchango, wewe hatakutoa, ina maana hauna habari. Wewe ukifa ukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa. Mola atakuuliza, nimekupa uwezo, kuna watu wenye shida, je, umewasaidia? Ah, ya Rabbi, sikuwasaidia. Kwani haukujua utakutana na mimi? Ah, ya Rabbi, najua. Kwani hukufanya? Ubakhili, motoni. Sasa Ibn Umar anasema kwamba tupatilize uzima wetu. Ikiwa Mola amekupa una nguvu, toa, fanya mazuri, kwa sababu ikija ikifika wakati wewe ni mgonjwa, ule ugonjwa wako kitandani, lakini utakuwa umepata mazuri. Ili ukiondoka, nasema tupatilize uhai wetu kabla ya kuondoka, kabla ya kufa. Mwisho wa mwanadamu, ujanja wa mwanadamu, wallahi wa billahi, mwisho wake ni mauti. Ukishakufa itakuwa mambo yote yamekatika. Fanya mazuri kabla haujakutana na Mola wako. Ibn Umar anatupatia wasia, anatueleza, na hakuna yeyote ambaye atabakia katika juu ya dunia, na hakuna yeyote ambaye kwamba atakimbia na mauti. Nabii Allah Suleimani, ikiwa sikosei, amekaa na mtu mmoja tu, kawa anapiga story. Ghafla yule mtu ameona kiumbe kimesimama mbele, kuna kiumbe amesimama mbele. Amuuliza Nabii Allah Suleiman, ni nani huyu? Kwa sababu huyu mtu kila akizungumza akiangalia anamwangalia. Anamuuliza huyu ni nani? Mtume anamwambia, mtume wa Allah anamwambia huyu ni malakul maut. Huyu ni yule malaika mwenye kuchukua nini? Roho. Sasa mbona ako pale? Akamwambia huyu antumwa kwa ajili ya kuchukua roho yako, ya kutoa roho yako. Yule bwana shaka, ina maana safari yangu, kwa sababu malakul maut zamani ilikuwa akionekana. Sasa hatumuoni. Sasa itabaki tu, wewe asingekufa mtu fulani ni nani? Ni wewe. Yaani wewe ni sababu, lakini aliyetoa roho nani? Ni malaika. Lakini twalaumiana sisi. Sasa yule bwana akaketi akaangalia, ina maana wewe unakuja kuchukua roho yangu? Akamwambia akamwambia sasa uamrishe upepo unipeleke sehemu fulani. Kwa sababu Nabii Allah Suleimani katika miujiza yake mambo kama upepo ukija mwingi zaidi anaweza kuambia upepo, hey, pita huko. Hata jini akija mwambia wewe usikaribia hapa, nenda, kwa sababu yeye anamuona. Sisi hatuoni majini, lakini majini wanafanya nini? Wanatuona. Sasa yule bwana akamuomba mtume, mtume akauamrisha upepo ukambeba yule bwana, ukaruka naye ukaenda. Kuna sehemu alipofika ameshuka. Aliposhuka ni kwamba alikimbia mauti kule asitolewe mauti, lakini alipofika kamkuta malaika mwenye kuchukua roho ako mbele yake anasubiri.
Anamwambia wallahi, Mungu ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Mola ameniamrisha mimi nitoe roho yako, lakini Mola hajaniamrisha mimi nitoe roho yako ile sehemu ambayo nimekuona, na ndio maana umeniona nimesimama, ilikuwa nashindwa, sijui nifanye nini, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi nichukue roho yako. Hapa tuliposimama ndio sehemu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nitoe roho yako, lakini kule ilikuwa nimeshindwa kutoa roho. Angalia bwana amekimbia mauti. Alipofika malaika mwenye kuchukua roho amefika na anamsubiri. Alipofika malaika mwenye kuchukua roho amekwenda kutoa roho ya mtu kama yule. Mola anasema qul, sema ewe Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sema ewe Muhammad, waambie hakika mauti ambayo mnayakimbia nyinyi, fa innahu mulaqikum, hakika hayo mauti yatawakuta tu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada, kisha mtarudishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mjuzi wa ghaibu. Fayunabbiukum, na atawapa habari nyinyi, bima kuntum ta'maluna, kwa yale mliokuwa mkiyafanya duniani. Ilikuwa unafanya nini? Bima kuntum ta'malun, ilikuwa tunafanya nini? Mimi niliyesimama ilikuwa nafanya nini duniani kabla sijakutana na Mola wangu? Ilikuwa nikisengenya watu? Wewe uliyekaa ilikuwa kufanya nini duniani? Bima kuntum ta'malun. Tujiulize, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari kwa yale tuliyofanya. Kwani tulifanya nini? Mimi nilifanya nini? Na wewe ulifanya nini? Na yule alifanya nini? Jiulize kwanza, unafanya nini ili ukisimama mbele ya Allah atakupa habari kwa yale uliyofanya. Unafanya nini sasa hivi? Wewe ni msengenyaji mkubwa, wewe ni mwenye kudhulumu watu, wewe ni mwenye kufanyana uadui watu, wewe ni mwenye kufanya maasi. Je, haya unayofanya, ikiwa Mola asema kwamba atatupa habari, watarajia ukisimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akupe habari kwa mambo gani? Na ndio maana kafiri siku kama hiyo atasema ya laitani kuntu turaba, natamani niwe nini? Mchanga. Kafiri anatamani ako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola anatupa habari kwa yale tuliyofanya. Tunafanya kitu gani ndugu zangu? Tunapoulizana leo una miaka mingapi? 25. Leo una miaka mingapi? 40. Leo una miaka mingapi? 60. Je, jiulize katika miaka 60 ama miaka 80 ama 70, mfano miaka 70. Katika hii miaka 70 ni mazuri mangapi, ni miaka mingapi ambayo kwamba umefanya mazuri? Hakuna mwanadamu ambaye kwamba hakosei, kila mwanadamu lazima akose. Lakini jiulize ni mabaya mangapi ambayo umeyafanya. Na mtu anafikisha mpaka miaka 40, badala ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikifika miaka 40, hata kama umekosea Allah, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu, lakini ikifika miaka 40 rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, piga magoti, muombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, nistiri kwa yale ambayo kwamba mimi nimefanya. Ya Rabbi, nimefanya mabaya, nimerudi kwako. Ya Rabbi, nipokee. Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupokea. Na unaponyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisimama mbele ya Allah, Allah atatupa habari, lakini zile habari ambazo kwamba atakupa, atakupa habari ambazo kwamba watu watashangaa, kwa sababu atakupa habari nzuri, umefanya mazuri. Yale mabaya yako hayaonekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwomba Allah na umefuta duniani, uko na amani salama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uliposimama kwa Allah itakuwa ni mwenye kucheka. Na ndio maana unaambiwa kuna mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa nini? Wa kulia. Na kuna mtu ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa nini? Kushoto. Yule ambaye kwamba atapewa kwa mkono wa kulia itakuwa ni mwenye furaha, anaenda kwa watu wake akiwapatia kitabu, anawaambia angalieni, nilijua nitakuja kuona mazuri kama haya, nitakuta mambo kama haya, itakuwa ni... Lakini atakayepewa kwa mkono wa kushoto, akipewa anasema natamani nisingepewa hichi kitabu. Kama hautaki kupewa kitabu, apewe nani? Na wakati kila mmoja na kitabu chake, kila mmoja na kitabu chake. Na ukipewa kitabu kwa mkono wa kulia, ujue tayari wewe umefanya mazuri, unaingia peponi. Ukipewa kitabu kwa mkono wa kushoto, ujue unaelekea wapi? Motoni.
Ndugu wapendwa, sisi tunakumbushana tu, hata tukieleza hatuwezi tukamaliza. Ndugu wapendwa, naamini nyinyi ambao kwamba mmekaa, kuna watu ambao kwamba ni wajuzi kuniliko mimi, lakini yawezekana kwamba kuna sehemu nimeteleza. Naamini baada ya hapa kuna yule ambaye kwamba ni mjuzi anaweza kuniambia kuna kadhaa wa kadhaa, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba kwa haya ambayo kwamba tumezungumza, tumuombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Rabbana atina fid dunya hasana.